Jambo na karibu sana katika ripoti ya leo kutoka uwanja wa vita baina mwa nchi mbili, Urusi pamoja na Ukraini. Hii ni JMTV, karibu sana katika taarifa ya siku ya leo. Idadi ya watu waliojeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani huko Yelabuga nchini Urusi imeongezeka na kufikia watu 13 na wanane wakiwa wamelazwa hospitalini. Ambapo siku ya jana jeshi la Ukraini lilifanya mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la Yelabuga Tatarstan huko Urusi na kupelekea majeruhi ya watu takribani 13. Ambapo taarifa kufikia majira ya saa 1 kamili za jioni wakati wa sasa huko Moscow, watu 13 walikuwa majeruhi ikiwemo wanafunzi, watoto wawili wadogo pia walijeruhiwa baada ya mlipuko huo kutokana na mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani katika vituo vya Yelabuga, na wote hao walipelekwa kwenye hospitali kuu ya mkoa ya Yelabuga huko huko nchini Urusi. Baada ya matibabu na hatua za uchunguzi zaidi, watano kati yao waliachiliwa huru kwa ajili ya matibabu ya nje ya wagonjwa. Watu wanane walilazwa hospitalini, wako katika hali nzuri na thabiti, hakuna tishio kwa maisha. Huduma zote muhimu za matibabu zinatolewa na awali watu 12 waliripotiwa kujeruhiwa zaidi. Na asubuhi ya Aprili 2, ndege zisizo na rubani zilishambulia mashirika kadhaa ya kibiashara katika majiji ya Tatarstan huko Yelabuga nchini Urusi pamoja na eneo la Nizhnekamsk, ambapo pia shughuli za biashara zilizoathiriwa hazikuvurugwa na hakuna uharibifu mkubwa uliopatikana kutokana na shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilirushwa na jeshi la Ukraini. Pia shughuli ya kiteknolojia katika biashara hizo haikuvurugwa kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo la Tatarstani, yani Yelabuga huko nchini Urusi. Kiev imeimarisha juhudi zake za kuongeza uzalishaji wa ndani wa ndege zisizo na rubani ambacho ni chombo muhimu katika uwanja wa vita, na imekusudia kutengeneza ndege milioni 1 zisizo na rubani mwaka huu 2024. Waziri wa mabadiliko ya kidijitali Mikhailo Fedorov yeye siku ya juzi alisema ya kuwa Ukraini ina ndege za mashambulizi zinazozalishwa ndani ya nchi ambazo hazina rubani zenye uwezo wa kupaa kwa zaidi ya kilomita 1000, ambapo alikuwa akithibitisha juu ya kile ambacho mara nyingi sana nchi ya Ukraine imekuwa ikifanya mashambulizi kupitia ndege zake ambazo hazina rubani. Na kwa mujibu wa ripoti za mwezi Agasti mwaka 2023, ilisemekana ya kuwa nyaraka zilizovuja hapo awali kuwa Urusi nayo ilikuwa ikiunda laini ya uzalishaji huko Tatarstani ikikusudia kujenga ndege za kushambulia zisizo na rubani 6,000 kufikia majira ya joto mwakani, yani mwaka 2025, ambapo nyaraka hizo zilifichua kuwa vituo hivyo vya uzalishaji vilikuwa katika eneo maalum la kiuchumi la Alabuga, eneo sawa na lile linalodaiwa kuwa na mgomo wa ndege zisizokuwa na rubani zilizorushwa na Ukraini tarehe 2 mwezi Aprili mwaka huu 2024. Na hivi ndivyo namna ambavyo kila siku imekuwa ikifanyika. Mara nyingi sana jeshi la Ukraini limekuwa likishambulia maeneo muhimu ya Urusi kwa kushtukiza. Kwa mfano, wiki za nyuma hapo karibuni, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, mara nyingi sana ripoti za mashambulizi za Ukraini zilikuwa zikitoka ya kwamba imefanya mashambulizi ya kushtukiza huko Bahari Nyeusi, hasa ikizigonga meli za Urusi ambazo huwa zinafanya patrol katika Bahari Nyeusi dhidi ya uvamizi na nchi jirani. Lakini pia kama namna ambavyo leo umesikia ya kwamba jeshi la Ukraini siku ya jana liliweza kufanya mashambulizi katika eneo muhimu kabisa ambako pia Urusi ilikuwa imeshaanza kutengeneza ama inatengeneza ndege takriban 6,000 kwa ajili ya kujilinda zaidi na mambo ya kivita, ndege ambazo pia mara nyingi sana hizi nchi mbili zimekuwa zikizitumia katika kufanya mashambulizi zaidi baina mwa pande zote mbili. Kwa hiyo mashambulizi kila siku, umekuwa ukipata ripoti kila siku ya kwamba Urusi imeshambulia sehemu fulani, imeshambulia sehemu fulani katika nchi ya Ukraini. Ni kwa sababu jeshi la Urusi mara nyingi lenyewe limekuwa likisonga mbele zaidi katika kuteka baadhi ya maeneo ya nchi ya Ukraini.
Lakini kwa sababu kama inavyoonekana kwamba ni kama jeshi la Ukraine limezidiwa hasa katika baadhi ya maeneo, hasa kwenye mipaka ambayo ipo karibu na Urusi. Kwa hiyo mara nyingi sana jeshi la Ukraine huwa linafanya mashambulizi ya mpangilio fulani hivi wa kushtukiza, ambapo inakuwa yani sehemu ambazo kama Urusi inakuwa haijaweka macho sana, ndipo namna ambapo pia inakuwa inavizia kushambulia, kama shambulizi ambalo imeweza kulifanya siku ya jana pale eneo la Tatarstan huko huko nchini Urusi. Taarifa zaidi nitaweza kufahamisha hapo baadaye. Pia nitakupa ripoti zaidi kufahamu maeneo gani ambayo nchi ya Urusi imeweza kuyashambulia sana siku ya leo, kwa sababu pia taarifa inasemekana kwamba baada ya shambulizi hilo kufanyika ama baada ya jeshi la Ukraine kufanya shambulizi hilo, jeshi la Urusi lilianzisha mashambulizi ya kisasi katika maeneo mbalimbali ya huko Ukraine. Kwa hiyo baadaye pia nitakufahamisha zaidi kujua kiundani kabisa ni wapi ambako jeshi la Urusi litakuwa limefanya mashambulizi zaidi. Cha msingi hakikisha tu umegusa ama umebonyeza neno subscribe ili pia taarifa hizi uzipate kwa muda mwafaka na usipitwe nazo kila siku, kila wakati napozipandisha, basi na wewe zikufikie. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV, karibu sana hapo baadaye.